Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Tukiwa tuko katika kuitamatisha ziara yetu ya kidawa katika vijiji vya Lamu, Lamu visiwani huku, ambapo ilikuwa tuko huku tokea siku ya Alhamisi iliyopita kuanzia harakati zetu katika siku ya Ijumaa. Na kwa kweli alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziara yetu imekwenda kama vile ambavyo sisi wenyewe tuliipanga na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituafikisha. Na hatuna budi kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sifa njema zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa kupitia neema zake ndiyo mambo mema hutimia. Na sisi tunashukuru ametutimizia hilo, tunamuomba atuandalie ule ujira ambao ametuahidi kwa wale ambao watayafanya kama hayo ambayo tumeyafanya sisi. Kadhalika vile vile shukrani zetu za dhati ni kwa wenyeji wetu ambao wametukirimu upeo mkubwa wa ikram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu anapotufanyia wema tumlipe, na ikiwa hatuwezi kumlipa basi angaa tumuombee dua. Basi tumuombea kwa Allah, tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na azidi kuwakunjulia katika riziki zao za dunia na awepesishie kupata riziki za halali, na kila ambaye yani kul man sahama fi i'dad hadha, kila ambaye alishiriki katika kuliandaa hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe naye ujira wake vizuri. Wengi wanaweza wakatuuliza kwa nini ratiba imebadilika kidogo. Tulitangaza kwamba kesho au jana ingelikuwa tushafika katika mji wa Mombasa, lakini kwa nini hatukurudi jana iwe ni leo? Sababu ya msingi ni kuwa kuna ratiba zilifeli katika baadhi ya miji tulioalikwa kwenda kufanya mihadhara, baada ya baadhi ya wale wasimamizi wa misikiti ile kutuzuilia, yani kuingia katika misikiti yao, na baadhi ya watu likawagusa hilo, wakatuandalia ratiba nyingine, ikabidi tulale siku ya pili tuende tena kufanya mihadhara katika maeneo hayo. Na tumefanya mihadhara jana katika viwanja fulani vilivyoandaliwa hapo, na ikawa ni sababu ya kupatikana nusra ya watu kujitolea viwanja vyao kwa ajili ya kujenga msikiti mpya kwa ajili ya watu wa Sunna katika maeneo hayo ya Shanga Shakani. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kheri kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kuwa ni sababu ya kuifungua kheri hiyo. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wale ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siri na dhahiri. Wa naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.